MCL Digital.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imesema bandari ya Tanga itatumia kiasi cha shilingi bilioni 170 kwa ajili ya upanuzi na kuongeza kina cha maji katika bandari hiyo ili meli ziweze kufika karibu na gati kwa ajili ya kushusha na kupakia shehena mbalimbali za mizigo. Mwenyekiti wa bodi ya TPA Profesa Ignatius Rubaratuka anaeleza umuhimu wa upanuzi huo, huku mkurugenzi mkuu wa TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko akieleza kuwa wamethubutu na wameweza, naye meneja wa bandari hiyo Ajuaye Msese akisema kuwa kuongeza kina katika bandari hiyo ni ukombozi kwa watu wa kaskazini na nchi jirani.
Tuna tatizo moja kwamba meli zile kubwa haziwezi kufika hapa kwenye gati zetu kwa sababu hapa tuna kina kama cha mita 5 kisichozidi, na meli sasa hivi zinahitaji kina kirefu. Kwa hiyo nyingi zimekuwa zikikaa umbali wa karibu kilomita 1.7. Kwa hiyo inabidi tie nanga kule, tutoke hapa tuchukue mizigo tuilete hapa, alafu tena tuishushe tena, ambayo imekuwa ikiongezea gharama za uendeshaji. Kwa hiyo sisi bodi na management tumefika Tanga tangu Ijumaa, tulikuwa na kikao. Nia yetu ilikuwa ni kutembelea bandari hii kwa sababu sasa tunaanza upanuzi au tumeshaanza upanuzi wa hii bandari, ambapo tunataka kuongeza kina ili meli zisitoke kule ambako zimekuwa zikitia nanga ziweze kufika hapa. Lakini kwa awamu ya kwanza tunaongeza kina, tutazileta mpaka karibu, zitakuwa na kama mita 200 kutoka kwenye gati ambapo tunachimba kina, lakini vile vile tutakuja kuchimba kwa sababu lazima tutengeneze hizi gati ziweze kuchukua meli kubwa, kwa sababu sasa hivi urefu wa hizi gati ni karibu mita 446. Sasa nia yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta hizo meli zinafika hapa, ambayo itapunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo tuna mipango ambayo itavutia au mkakati wa kuwaleta hao tuseme mizigo yetu ya nchi yetu, hata ikiwezekana ya nchi jirani iweze kupita hapa.
Ujumbe tunaopata wa uhakika usio na wasiwasi, hata kwa ambaye ni kiziwi atasikia, asiye na macho ataona, ni kwamba serikali hii ya awamu ya tano inaendelea kufanya ambayo huko nyuma hayakuwa yamefanyika, labda kidogo wakati wa Mwalimu, kwa sababu kama bandari haikujengwa kwa miaka yote hiyo ya Tanga, na tukapata taarifa kwamba hata ujenzi wenyewe ulikuwa ufanyiki kwa sababu kule chini ilisadikiwa kwenye bahari ni mwamba, huwezi kuchimba kuongeza kina. Lakini serikali ya awamu ya tano imeingia, tukafanya utafiti kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanao taasisi ya Biko ambayo ni ya kitaalamu, taaluma hasa ya uhandisi na mambo mengine ya usanifu majengo na taaluma kama hizo. Wamefanya utafiti hapa, tumekuta ni udongo wa kawaida, tena sio udongo mzuri sana, unakaribia kuwa kama majivu. Basi tukakuta kwamba lazima tuthubutu, tuendelee. Na kwa hiyo ujenzi huu utakaokuja kufanyika ni wa kihistoria, hata Mwarabu hakuuacha wala Mjerumani wala Mwingereza. Sasa fikiria, tunachimba kina cha mita 13, na hiyo ni wakati maji yamekupwa, yako chini, yakijaa huwa yanaongeza mita 4. Kwa hiyo tunaweza kuingiza meli za mita 17. Meli za duniani za mita 17 ni zile zinaweza zikapita kwenye ule mfereji wa Panama, hata umeshapita Suezi. Kwa hiyo ni meli ya aina yoyote, kwa sababu mita 17 unaweza ukapitisha mita 16 ukaacha nafasi ya mita 1. Kwa hiyo ina maana karibu meli yoyote sasa itakuja Tanga.
Sisi kama watendaji katika bandari ya Tanga, unapotutolea meli kutoka umbali wa kilomita 1.7 ukaileta gatini katika mita 200, maana yake kwamba umepunguza gharama za uendeshaji wa kila siku. Kwa maana boti ambayo ilitakiwa iende ikachukue mzigo kule kilomita 1.7 Itachukua huo mzigo katika mita 200, maana yake tutapunguza gharama za mafuta, muda tunaotumia kuhudumia mzigo na hivyo kuongeza ufanisi katika kituo chetu. Vile vile meli itakapotoka kule outer anchorage, kule tunapofunga zile meli tunapofanya kwa sasa, ambapo ikifunga kule kunakuwa na hali ya upepo na hata ule utendaji wa kazi unakuwa sio madhubuti. Ikija ndani hapa, maana yake zile meli zitapata utulivu na hivyo kuongeza kasi ya ufanyaji kazi. Sasa hiyo itatafsirika pia kwa wateja wetu, kwa sababu zile gharama ambazo wateja wanachajiwa na wenye meli kwa sababu ya meli kutumia muda mrefu sana kukaa wakati tunapakua au kupakia shehena zitapungua, kwa sababu meli tutatumia muda mfupi. Katika takwimu zetu, kitendo cha kuvuta mzigo kutoka kwenye maji ya mbali kuja hapa karibu kinatuchukulia muda takriban asilimia 30 ya muda wote tunaotumia katika upakua. Kwa hivyo tukisogeza pale karibu, manake tunategemea asilimia zaidi ya 25 ya muda wa kuvuta utakuwa umepungua na hivyo kupunguza zaidi. Lakini ukijumlisha na zile nilizosema kwamba gharama za uendeshaji zitapungua, maana yake kwamba ile gharama ya jumla ya kuhudumia mzigo katika kupitia bandari ya Tanga itapungua, na hiyo ndio wafanyabiashara wanataka.
Subscribe MCL Digital.